Karibu, tunakutana tena ikiwa ni siku nyingine ya tarehe 12 ya mwezi wa pili 2019. Tunakutana katika udondozi wa magazeti na huu ni wasaa wa wewe kujua mengi katika yale yaliyojitokeza. Uko na mimi Kasid Fulgence. Ni magazeti nilionayo siku ya leo ni pamoja na gazeti Jamvi la Habari, Habari Leo, Majira, Nipashe, Mtanzania, Mwananchi pamoja na gazeti la Daily News. Habari kubwa iliyojitokeza katika gazeti Jamvi la Habari hii leo ni hii inayosema sheria vyama vya siasa, ndivyo linavyoandika na muonekano wake wa mbele ukionekana katika muonekano huu, na huu ndio muonekano wake wa nyuma likiandika Simba nguvu moja. Moja kwa moja tuangalie katika gazeti hili nini kilichoandikwa katika kurasa ya mbele. Sheria vyama vya siasa, wabunge CCM wazidi kuipa tano, wasema itaondoa vyama vya kifamilia na kuondoa taswira mbaya kisiasa nchini, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Lakini habari nyingine inaandika tumedhamiria kuboresha uchumi wa madini Chunya. Haya ni maneno ya kutoka kwa RC Chalamila, ndivyo linavyoandika. Tukiachana na upande wa mbele, tunaangazia katika ukurasa wa nyuma. Simba nguvu moja ndio habari kubwa iliyojitokeza. Wambura atangaza rasmi kuachana na soka. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 20 gazeti hili Jamvi la Habari. Tukiachana na gazeti Jamvi la Habari, tunaangazia katika Habari Leo. Gazeti Habari Leo Afrika Mashariki lenyewe likiwa limeandika mkuu wa majeshi atua ghafla Njombe, Akasia ya mkana Tundu Lissu. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. EAC kitovu cha uwekezaji Afrika, safari ya sarafu moja Afrika Mashariki ya iva. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Moja kwa moja tuangalie katika ukurasa wa michezo na burudani. Michezo ikiwa imeandika Simba kufa na kupona, ndivyo linavyoandika na ndio habari kubwa. Kocha Msebia atua APR, Wambura yamemkuta. Habari hizi zote utazipata katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Habari Leo. Nikiachana na gazeti hili na kamata gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe likiwa limeandika mauaji ya watoto ya mwibua Mubeyo ni mkuu wa majeshi. Atua Njombe kujua chanzo cha mauaji ya watoto, awatuliza wananchi, akutana na kamati za usalama. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa 4. Dead na wenzake sita kotini kwa mauaji, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 4. Dodoma tuko tayari kumpokea Magufuli, ndivyo linavyoandika. Lakini pia Kigogo Udat kizimbani kwa utakatishaji fedha, utaisoma habari hii katika ukurasa wa 4. Tukiiwekea katika ukurasa wa nyuma michezo, gazeti Majira likiwa limeandika kuziona Simba na Al Ahli buku mbili tu. Kwa hiyo tujipange kuelekea mchezo huo siku ya leo. Wachezaji Simba waapa kucheza kufa na kupona. Lakini katika burudani ikiwa limeandika upelelezi kesi ya Amber Rutty, mumewe wakamilika, ndivyo linavyoandika. Viingilio Yanga Simba vyawekwa hadharani. Utasoma habari hii katika ukurasa wa 23. Na achana na gazeti Majira, mbele yangu unachukua gazeti Nipashe lenyewe habari kubwa ikiwa imeandika mmiliki mwendokasi kortini tuhuma nzito. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa pili mtazamaji. Wambura mashtaka 17 mahakamani, ukurasa wa 3. Lakini pia Mabeyo atoa tamko zito mauaji ya Njombe, ndivyo linavyoandika katika ukurasa wa michezo na burudani. Habari kubwa iliyojitokeza ni hii inayosema Simba yametimia, Aussems amtumia salam Shabalala, kocha Al Ahli alia joto atoa siri ya bao 5 kwa nunge. Utasoma habari hii katika ukurasa wa michezo na burudani. Haijatabanisha wazi, kumradhi, haijatabanisha wazi ni ukurasa gani utakusoma habari hiyo, lakini kuziona Simba Yanga ni buku 7, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Nipashe. Lakini pia tukiangazia katika anga za majuu, Aguero alivyofikia rekodi ya Shearer hat-trick katika ligi ya EPL, ndiyo yaliyojitokeza katika upande wa michezo na burudani. Na kamata gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumanne, lenyewe likiwa limeandika habari kubwa inayosema pipi hatari za mwagwa shuleni, zabainika kuwa na dawa za kulevya, mamia ya wanafunzi waathirika da. Lakini pia gongo ya Kichina nayo yabainika kusambaa mitaani. Utaisoma habari hii katika ukurasa wa 4.
Mauaji ya watoto, mkuu wa majeshi atia mguu Njombe. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 4. Moja kwa moja nigeukie katika ukurasa wa michezo na burudani. Habari kubwa ni hii inayosema Simba piga au Al Ahli, ndivyo linavyoandika. Na katika burudani limeandika Bella aita mashabiki wa Simba na Yanga. Utaisoma habari hiyo katika ukurasa wa 21. Nikiachana na gazeti Mtanzania, sasa ni wakati wa gazeti Mwananchi, lenyewe likiwa limeandika vigogo CCM wamtenga Magufuli, wafanya mikutano ya hadhara maeneo mbalimbali, ndivyo linavyoandika gazeti hili Mwananchi. Habari nyingine inasema Kisena na Uda Wambura wa TFF kortini, ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema pipi zawekwa dawa za kulevya, Simba wa Arabu hapatoshi taifa. Mzee Malecela asimulia jinsi alivyotapeliwa kiwanja chake. Tukiachana na kurasa za mbele, kurasa ya mbele tugeukie katika kurasa za michezo. Simba Waarabu hesabu tupu siku ya leo, ndivyo linavyoandika. Azam sasa yapunguzwa kasi ligi kuu. Habari nyingine inayojitokeza katika ukurasa huu ni hii inayosema Azam sasa kupunguzwa kasi ligi kuu. Tukiachana na gazeti hili moja kwa moja tunahitimisha kwa kuangalia gazeti la Daily News ambalo linachapishwa kwa lugha ya Kiingereza, lenyewe likiwa limeandika BMH eyes cell damage treatment, lakini pia Dar shines in democracy ranking ndio habari kubwa zilizojitokeza katika ukurasa huu. Kisena Brothers Chinese partner arranging over money laundering. Katika ukurasa wa michezo na burudani lenyewe limeandika is do or die for Simba vs Al Ahly, lakini pia Yanga coach ponders the derby conquest, 7 mega shows to light up Lugalo Club, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Daily News. Nikusihi sana kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa kuandika Jamvi la Habari, lakini pia usiache kuangalia na kusoma gazeti lako la Jamvi la Habari kwa kuandika www.jamvilahabari.co.tz. Ulikuwa na mimi Kasid Fulgence, nikushukuru kwa kuendelea kuwa nami pamoja na kuisapoti Jamvi TV. Wakati mwema.